بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Chimo katika chiwo cha Alimamu Nawawi, hadithi 40 za Alimamu Nawawi, na iyi ni hadithi ya 32. Insha Allah zisele 10 mujitu na chigargara jisasi kumaliza na shpa nguvu na shpa afia biidhnillahi alkarim, inayo manfaa kitusi na manfaa kila takhkasona kila waita mkomezo insha Allah taala. Hadire an Abi Sa'id Sa'd ibn Malik, pokela sahaba huyu Abi Sa'id Sa'd ibn Malik, hadire ibn Sinan al-Khudri, Abi Sa'id al-Khudri ndiye maarufu, radiyallahu anhu, radhi za mujitu zinawe iluke, anna rasulallahi, kuwa anna haqiqa rasulallahi, kwa mtume mujitu sallallahu alaihi wasallam, radhi za mujitu na amani na rahma zizi na mishkile mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, mtume hadire la darara wala dirara. Hadithi ziye maibani kilma hizi mbili tu, la darara, taku rukhsa ya kudiba wantu, wala dirara, wala rukhsa ya kudiboa ama kudibana. Ndiyo hiyo hadithi ya dire la darara, taku rukhsa ya kudiba, kupoa rukhsa kuondoka kudiba wantu, wala dirara, wala kudiboa, taku rukhsa kwawe na kudiboa wala na kudibana. Hadire hadithun hasanun, hadithi darajaini hasan, rawahu Ibn Majah, pokeo Ibn Majah wa Daruqutni wa ghayruhuma musnadan. Kimaliza hadire wa rawahu Malik, na Imam Malik naye pokere fi al-Muwatta, katika chuo cha hadithi al-Muwatta, an Amr ibn Yahya an abihi an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, pokero mursalan, hadithi mursali ni tabiina ndiye ondoshero mdhukuru mtume sallallahu alayhi wasallam, tamdhukura sahaba akhiri shtakeleza insha Allah taala. Fa asqata Aba Sa'id, tomele Aba Sa'id, wa lahu turuqun, na hadithi hii inayondira yuqawi ba'daha ba'dan, hutiro nguvu baadhi ka baadhi, maana ndira nyingi lilo hadithi hii isa chingile katika sherehe shipate mazaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaena kuhada kilma hizi nzito na khpenzerezani na sulasi khpata manfaa gani, faida gani khpata katika hadithi hii. Na kuhada hadha alhadithu hadithun adhimun, ni hadithi nkulu hadire idh yahtawi ala tahrimi sairi anwa'i darar, inakureba inafanya haramu kila lamna ya madhara, ma qalla minha wa ma kathur, idawe hababa madhara inawe ningi ba inafanya haramu rebela na kuhado bilafdhin balighin, kalafdhi yakhkomeza wajizin habumoi, lakini itukilo maana mingi itukilo hadile. الحديث يمثل قاعدة الإسلام في الشرائع، يعني قاعدة ya katika Islamu katika sharia, wa qawaid al-akhlaqi, na qaida ya akhlaqi sura ni chiza kuondoka mdiba menziwo wala chiza kudibo wawe, wataamuli baina alkhalqi, na lamna gani wantu watakuondokuwa watakuamilano na katikao. Ni muhimu zaidi chintu wazere wengine wa zamani watakhambila maanawa chiwawe hukhadiri mimfa muntu lakini simdibe chiwawe khilile tunakhadira msaida tunakhadira mimfa simkomezeli milwovu si ama saila fala tanhar. Isa tena chiwawe hukhadiri msaida muntu qadra kumdiba simdibe. Mara tamona muntu maskini kudadharata imille ra'yi nasulaka kuarurisha fanya khasaida wantu we kuondoka khasaida tunakhadira takuondoka tamtila midiaya oyo ni mizi oyo ni alsukhu oyo ni jisi oyo ni jisi oyo ni jisi. Ama takuondoka tu muntu jisi tunakhadira msaida lakini tamdiba ka kila chitu mape quli mape kilma mape ijintu mape takulatilo jisawe kuondoka kumdiba chiwawe hukhadiri kuondoka kuwawe na mimfa muntu kadira kumdiba simdibe. Ondoshere ile kulomba, ondoshere ile kako kulomba chiwawe ntukhadira kumpa simpeli milwovu ondoka ilomba sadaka we kazi ni kulomba tu endafanya kazi ihe kueleli kazi kila taratibu sondoke Kwawe na mdiba menzi wa hiya daf'u ad-darari anhum bimukhtalafi anwa'ihi, ni kureba madhara kalamna zote kwawe na kureba. Fadararu muhramun, hadire darar kumletera muntu madhara, madhara inawe ni mpiga, madhara inawe ni kwawe na mbashiriza heshima ye, madhara kila lamna ya madhara nambashiriza haki ze, namkula zintu ze, nafanya mletera madhara. Wa izalatu darari wajibun, kwawe na kuondoka na kuondola madhara ni wajibu. Ilawe ni salkari, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam dilo hadithi takuyo hadire chiwona munkari jambo mbovu madhara inakuleto ni wajibu kwawe na kuondola na kuondola. Hadi wadhararu la yuzalu bidharari, wala madhara hayondoki kuondoloka madhara. Chiwa muntu ile ka akhlaqi mbovu akambiliwa amili nnasa biakhlaqika la biakhlaqihim, ile khushakabile khuletele mijawabu ije kila chintu amilatana naye jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam cha amilatana na wantu. Iyo ndiyo dini ya Islamu inasulo. Hadire maana isa chingile ndani chilawanganye hadithi hii chilangale insha Allah taala. Ad-darru ضد النفع, madhara ni dhidi ya manfaa. Dar muntu madhara niniyo ni dhidi ya manfaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mudai uziza katika hadithi nyingi ziko uziza Mtume, man ahsanu nnasi ya Rasulullah, au kama suila sallallahu alaihi wasallam, hadiri anfa'uhum linnas, muntu bora kamujitu ni nani, muntu upatu daraja kamujitu ni nani? Hadire anfa'uhum linnasi, nuje humanfaisho watu zaidi madharaini haba. Oyo ndiye muntu pendowa na mujitu jalla jalaluhu. Ay la yadurru rajul akhahu, muntu sondoke kumdhura antu wa Islamu, hata shokwa Islamu sondoke kuletera wantu madhara kwawe na mpunguliza hakiye, hakiye inawenika heshima ye, inawe ni mali ye, inawe isma takuo simnetere chintu shitakuo hachimimfi shitamdhurro. Adhiraru na kuhada ay la yujazihi ala idrarihi, haondoki kumlipa kaye kufanyize madhara, kuondoka kumlipa ka madhara maovu. Adire biidkhali darari alayhi, nawe kuondoka kumtira madhara iruke kwawe namfanya. Ay la darara la yadurru rajulu akhahu wa huwa ضد النفع, chihadire iyo na mujitu subhanahu wa ta'ala iyo dhirar hapa la yadkhulu dararu ala alladhi darrahu, sondoke muntu kuletelo madhara nawe kuondoka kumletera madhara si wala mna mujitu subhanahu wa ta'ala faramiro katika Qur'ani, walakin yafu, muntu chondoka kuletele maneno maovu, kukirihishize, khufanyirize madhara, khufanyirize makruhu mape yakhudhire haisulowe nafanyijisiyo isa yefanyize nawe takfanya ni kamaye isa nakabilowa mujir subhanahu, walakin yafu anhu samiha siji nasura samihana mujitu subhanahu wa ta'ala nawe samiha takhsamihu, walakini qalbi siyezebushi mi wallahi huyu simsamihi hata chifa mi hata janaza ya sirashe ni dhaifu. Mbona kila muntu iwe nakugafa mujitu nakusamiha, kila muntu nakugafa nakusamiha, mara mukeo mara mutu kugafililo uko tayari hata kumlata mublio mara mutu gafilo isarudire ruhuye tambire madamu mara hugafa ughafilika fanyize chintu ghafilishe rudire ruhuye na kito satira maanawo jirani yo gafile mara moi wallahi mi oyo hata chifa simsamehi oyo siwo muntu nakhtumikira akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakhtumikira akhlaqi za shaitani. Kakhsani mujid subhanahu wa ta'ala dire idfa billati hiya ahsan, hadire ondoka rashiriza zema ziovu rashiriza zema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, uje muntu katika katiko na katikino ku adui ije nani kaannahu waliyun hamim, inawe ni kama shpendo, inawe namfanyiliza na mnini kila chintu mpaka yeye takoni ya mbona huyo mimi namangamiza na kuntenda zema, mimi namangamiza na kuntenda zema, mpaka masahaba walikuondoshero kabla ya huko Waislamu wengine wasilimiro kwa sababu ya akhlaqi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moyo ondoshere tomere lpanga kumletea Mtume madhara sallallahu alaihi wasallam. Mtume masahaba yofeta Zitani ondoshere tundishire lpangale sallallahu alaihi wasallam nasulakh pumuzika tini ya muti isa tena ondoshere ile adui ya Islamu so Islamu shtomora lpanga chimambira Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yamnauka minni, nata kuondokolero takhurebelowe masahaba uko baidi wepeke uko milelo nakhuhalika nakhwete madhara. Mtume sallallahu alaihi wasallam chambia Allah mujitu takun hafidhomi kapapo lpanga lichimpotela chondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam chilishika chimambila waman yamnauka min, nani nawe takhurebelo au kama qala sallallahu alaihi wasallam hadire ondoka sameha we ni msura na ije kila chintu. Mtume sallallahu alaihi wasallam chondoka chimsameha. Hizo ndizo akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chiwasi chinasula kurehmowa chirehme, chiwasi chinasula kuwasi chinasamehowa chisamehe, chisamehe. Mujitu qalbi hii hapendi kwa muinayezebushi, ni mahala ya rahma zihingilo, ni mahala huwa connection na mujitu subhanahu wa ta'ala, ni mahala inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum wala ila amwalikum, katika riwaya nyingine walakin yanzuru ila qulubikum wa ila a'malikum. Qalbi zinu mujitu istali'o izangalo na amali zinu izangalo mujitu subhanahu wa ta'ala. Pendi kiwa ni tajiri kadri gani, ni msura kiasi gani, pesa stakizilata hapa hizo sura hizo stakujua na mvuno takuwa malizewe na kila chintu, lakini qalbi yako mujitu subhanahu wa ta'ala hadire yauma siku gani? Siku ya kiyama, la yanfa'u malun, mali hayainfi chintu, wala banuna, mimi baliko tajiri, mimi ni fulani, ni presidente, ni kingi, ni fulani, senti ahmar ya khushikiri, wala banuna wala mina wana saba wana 10 na ikulu 50 chintu au khusaidi, illa man ata Allah biqalbin salim, illa muntu iloka mujitu na qalbun salim, isalimishilo na hiqdi na mibushi na minini, kuondoka khshikila wantu mibushi ona ngamize misimsamihi simlati chilate qalbi izi chisafishe chiza ayo maradhi ayo ya qalbi khukaranta mbele bahumleta madhara menewe tasayo mleta madhara uje muntu mingine mbele bakhutafunave tasawe kuondoka kwa hala shingine na kutira ruhu adabu kwa sababu yayo kuondoka khangamiza. Isa la darara wala dirara fadharu manfiyun shar'an, iyo madhara irebela katika sharia Islamu irebela madhara we kuondoka kumdhura muntu ama kuondoka yakhudhura ama ni kudhurana yekhudhurire nawe kuondoka kumdhura ikhirowi irebela we kuondoka kumdhura naye ama kuondoka khudiba khudhura ama ni kuondoka kudhurana ni jirani yendibile la tarami ni mdibe irebela mujid subhanahu wa ta'ala. Fala yahillu limuslimin, siwo halali siwo barabara rebela muntu islamu an yadurra akhahu almuslim, kumletera madhara kumdiba nduwe islamu biqaulin kakilma yombovu ingile karka TikTok ama ingile karka Facebook ama karka Twitter ama karka apa mdhurire nduwe islamu ondoshere mkhizize mshakabile onijisi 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 namtanda namkhiza kirihire ni hatari mtie mujid subhanahu wa ta'ala. Au fi'lin ama kumletea madhara nduwe islamu fulani akhilinga fanyoruwe linda mara moja nampigia mkulo na tulondani na vunna ngoa nafanyoa kila chintu. Au sababin ama kuondoka kwa wewe sababu mtu fulani linda mindimi na ije kwa wewe sababu nakupa pesa mara moja mala fulani kila kitu fulani bighairi haqqin mara ka dhulmu na kwa wewe na kuondoka kufanywa adile. Wakadhalika la yahillu an yaj'ala fi turuq almuslimina, nakanako siwo barabara muntu kuondoka katika andile ya Waislamu hutumikilo wa aswaqihim suku zao ma yadurru bihim chintu itakuwa madhara min akhshabin kweka miwawo mikuta mijintu mitaina maana wa ahjarin mijiwe kuondoka katika suku katika andila masiku wantu pita ni minza ondoshere kuweka mijiwe au hufrin ama kuondoka kutumba iboholi kutumba isima hapo bila maana na nahwi dhalika illa ma kana fihi naf'un illa chintu chuwawe ondoshere weshere chinayo manfaa shitakumanfaisha wantu wa maslahatin lahum ina maslaha ka wantu islamu ondoka fanya lakini chiwa ina madhara tahadhara ndua tahadhara kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile man darra musliman muntu tamneturu muntu islamu madhara inaweka limile luovu inaweka mshakaba inaweka mbiga Inaweka mondrolela mijawabu zote izo hadire darahu llahu, mujitu naye tamdhura, mujitu tamjaziriza zintu kama izo yanaye tamjaziriza madhara ayo yaeresero. Isa tena chinenre iyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuhado ad-dararu wad-dirar, unakuhada ad-dararu maana nini? Alladhi laka fihi manfaatu, wekondoka mfano jiranio walwinu chiwawe na kuondoka mnetera madhara ni chitu wechina manfaa, wa ala jarika fihi madaratun, iyo la darara. Shekhe nafasira hadi addaru iyo we kuondoka mnetera muntu madhara huwa tunakuletera ruhu madhara we ina manfaa kakako mara isa wa ala jarika fihi madaratun, jiraniyo lakini ama muntu awe na mfanyo yimo madhara kake hadire. Wadiraru maana adiraru la darara wala dirara, la dirara adiraru Sheikh nafasira di ma laysa laka fihi manfaatun, wen tuna manfaa nakondoka nafanya chintu nafanyo tuna isma manfaa nakondoka nammekela majiwe dirani kake nakhtumba ibohori kake kharba mnangoni kake jirani. Wa ala jarika fihi madaratun, na jirani yako nayo madhara chintu icho la dhirara sidibaneni we nakondoka namdibaye tuna manfaa. Mara ingine nakufanya chintu namtira muntu ndani we na manfaa, mara pesa zo ntasikuya stakuya, mara tambarsha adabu, mara zingine nakuije, mara chintu mape sio. Lakini iyi ni addirar na kuhada ni kudibana tu, we namdiba bila kupata manfaa yoyote. Hiyo nayo na kurebowa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walhadithu adile hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa Shekhi dhukurile hadire ni mursalan, hiyo hadithi ni mursal, maana inafasira hadithi mursal alladhi ma fihi sahabiyun, takudhukuru sahaba ina sahaba hadire yarwihi tabi'iyu anin nabiy, muntu tabi'i moka moi namdhukura kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire jisi hadithi hiyo viluwa mursalan, usamma mursalan wa huwa dhaifun la yuhtaju bihi, chiwayo ni mursal yopeke ta inandira zingine huwa inakuwa ni katika dhaifu, illa idha kanat marasilu ithnaini fa akthar, ama chiwayo ni wawili wadhukuri ilo jisaia di yashuddu ba'dahu ba'dan, ama jisaia hadilo katika hadithi fi turuqin hadi walahu turuqun yuqawi ba'daha ba'dan, dira nyingi lilo humponguvu hadithi hiyo. Isa tena hadire ichiwa jisio inakuwa huwa yakunu min babi alhasani, ni lamna hiyo ni hizo ni katika ijeza hadithi. Faida chingine katika faida yasishtakhpato katika hadithi iyi jisasi chondoke khpata kutumikira insha Allah taala. Yakanda nini yombekiwa ngala maneno ya Mtume jisao mazito sallallahu alaihi wasallam, hadi utiya jawami'ul kalim, kilma habumoi lakini stukilo maana mingi Mtume sallallahu alaihi wasallam pela hadi na hadithi nyingi. Isa mbele ya kandra faida ya kandra ni tahrimu darari binafsi, mbele kuondoka kurebera ruhuyo madhara wechiwawe na kulata sala ni madhara na kuleta ruhuyo akhira, chiwawe na kuja mijati na kuleta ruhuyo madhara magoiyo, chiwawe na kufanya dhulmu na kuleta ruhuyo madhara, chiwawe na kenda na kutuma kaharamu na kuwalisha wanawo na kuleta ruhu madhara, kasata dua zinu dua yo haijibo itakuwa hadire kiingira karka zintu za khatari, kuchina khamri na kuleta ruhuyo madhara, wartikabu almuharramati, isma lamna ya muharramat yawe nakfanyo inakuleta ruhuyo madhara, rebela kuondoka we kudiba ruhuyo ama kudiba wantu ama kudibowa isma kudibanowa ba adire chawe nakenda kufanya zina na kuleta ruhuyo madhara, mara takuondoka takupata AIDS, chimara AIDS hiyo takuondoka mara takulala na mkeo naye tamletea madhara, sidibanowa mkeo mara hakupendi ama mara kitu fulani na kuondoka na mdiba na matira na mfanya la dharara wala dhirara. Qaida ni hiyo, ruhusa kwawe na kudiba wala na kudibowa, sidibaneni. Ndiyo ya pili, annahyu an ilhaqi darari bil akharina, Hadithi hii inakichireba kuwa muntu Islamu na mtuyo mujitu sondoke mdibanduwe oyo takuona weni Islamu so Islamu inakureboa muntu kuondoka kuleta madhara wantu wengine. Mujitu subhanahu wa ta'ala amri nyingi shpero, lakini hata moi ya shpero itakichito madhara ntako isma chintu cha mujitu kurebero ni manfaa makulu kakako, na isma yaye khamurilo ni manfaa makulu kakako, mara na iva mara hisi. Hadire yingine nini? Ijtinabu sairi lmadarati fi nafsi, kuepuka. Hadithi hii na kichibarsha sikeepuka madhara lamna yote kudhura nafsiyo walmali, maliyo kiatumia jisambovu ni madhara. Hadiri wal ahli, ahliyo kuwadiba, kuwaatira, kuwatanda, kuwaletea akhlaqi mbovu mbovu, kuwawe na kufanya zintu ziwovu ziwovu katika numba wana wanakubaratakako madhara ayo itakuwa welilo keshoke. Walirdi, takuleta ruhuyo sharafuyo enzele na kufanya zintu ndirani ziwovu wantu wanakushuhudira ama namondokera muntu heshima ye nambashirizo ama vetakubaha heshima yo kawe na kufanya zintu ziwovu itakubaha heshima yo reba inakichireba hadithi hii. Hadithi min maqasid lislami, moi katika maksadi muhimu katika hadafu ya Islamu, man'u darari ni kureba madhara kabla wuquihi, tasayo kuondoka bakhtuluka ichiwayo inakuona chintu fulani shitakuondoka shitamleta madhara menziwe ni kwayo kumreba. Wa raf'ihi ba'da wuquihi, na maramo ishturuka madhara kuondoka kwawe na kia ondora mene menziwo mtanzire menziwe kwawe na mreba mene muntu namdiba jirani ye kwawe na mreba mene muntu namdiba mubliwe kwawe na mreba mpene mubli namdiba mukewe kwawe nampa nasiha na kuondora madhara chiwayo yaturushire mbele. Islamu inakureba madhara ayo kuondoka kuturuka, standaneni, sidibaneni, kahiraneni, siwoneraneni, sidhulmaneni, ondoshere ziwele isa tena kudirka nankuka imahima chiwa ni wazere na mwanamke wao lazile mikononi na mdiba mubliwe kumreba kumwadisha kumpa nasiha. Chiwa ni wazere wamene mujana wao na mdiba manashika wantu kuondoka kumpa nasiha kumreba kwaye isturuke ama mmene muntu na kuondoka namletea madhara nduwe Islamu na mtanda na mebisha katika mi social media minini kila chintu kwawe na kuondoka na kureba. Hadiri ahkamu lislami, takuona ahkamu za Islamu zote الشرعية وتكاليفه لا ضرر فيها, zote za mujitu resero tazimo madhara hata shkhadara, hata shkhadara illa nafsiyo mara itakhambilo kakhsaniyo i kakhsaniyo jisi taina madhara hata shkhadara ni shetani mara nakhambilo. Hada katika faida yu'tabaru alhadithu qa'idatan amma, hii ni qaida amma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kado la dirara la darara wala dirara, takuruhusa mtu kudiba wala kudiboa wala kuondoka kudibana, inaweka manfaa wala bila manfaa. Mara mtu takuondoka takhudiba tu na khudiba tu bila sababu, kuondoka na khudiba. Fakullu amrin kana fihi dararun, kila amri itakuondoko itakuwa na madhara, inawe na khudhurawe, inawe na mdhura mukewo, inawe na mdhura jiraniyo, inawe na kudhura islamu wingine, inawe ni kauliyo yawe na kuondoko na khtando na kfanyo, inawe ni fiiliyo stendo zoziwovu. Isa hadire fayuhramu shar'an, ni haramu ka sharia islamu amri iyo, hata muntu kuondoka kwaye nakenda na mtanda muntu katika mi social media, ama na kuondoka na mahamata muntu, ama na kuondoka na khtana na mima apa nakupeleka apa maneno na kuruda apa, hizo zote takuona sharia irebele kakhsani kila mwana sura kuhafidhua irdhi yake heshmaye kumheshma menziwo insha Allah taala shtumikile mujitu tashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi zidna 'ilma wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.